Cha kiroho mchana huu wa leo. Jeremiah 29 verses 11. Unaweza
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Yesu, unaweza
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Yesu, tawala maisha yangu Bwana,
Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
tawala ninakuomba Bwana,
Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
tawala nifike Baba Bwana.
Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Ninataka kuja kwako na ujumbe unasema mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Haijalishi kile ambacho unapitia sasa. Usiweke macho yako kwa hali ya leo. Usiweke macho yako kwa hali ya sasa. Inaweza ikakudanganya ikakuambia kwamba kwa hii wewe hautatoboa, kwa haya wewe hautawezana. Nikipekua pekua Biblia nikapata huu mstari na nikasikia kuhimizika kunena na wewe pia, nikuambukize kile nilichopata katika kusoma neno hili. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Ni kama mtu hajaelewa, ongea na jirani yako, mwambie mhubiri anasema eti mwisho wangu ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Wewe mwambie mwisho wangu ni mkubwa. Kaa kama unamrigia na mwambie niachie, wachana na mimi, mwisho wangu ni mkubwa. My hand is great, my destiny is great. Mwisho wangu ni mkubwa. Wapangiwa na Mungu, haupangiwi na ukoo. Unapangiwa na Mungu, haupangiwi na marafiki, au unapangiwa na Mungu, haupangiwi na wazazi, haupangiwi na Mungu, au unapangwa na Mungu, haupangiwi na jirani. Mwisho wako ni mkubwa. Ndio ujumbe wetu siku ya leo. Hivi ndivyo Biblia inasema Jeremiah 29, kisha nitasoma Zaburi 56 then mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowazia. Wakiwaza shauri yao, nina mmoja huwa ananiwazia mimi. Wengine wakiniwazia, that is by the way. Wengine wakiniwazia shauri yao. I have one who thinks about me. I have one who plans about my life. Hata mwisho wako hautokani na vile mwalimu wa maths anasema. Unaweza kuwa uko mzuri kwa darasa ya maths, mwalimu akakwambia wewe hakuna kitu, hautafanyika chochote, bure kabisa. Haujui hesabu, haujui kemia, haujui historia. Hata mwisho wako haupangwi na mwalimu, wapangwa na Mungu mwenye nguvu na uwezo, wapangwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwisho wako hauhusiani vyovyote vile na mawazo ya mtu aliyeketi karibu na wewe. Ambia mtu ukikaa karibu na mimi, kaa na adabu. Usiangalie mavazi yangu ukanilinganisha na ukaona nitaishia hivyo. Pengine kiatu yangu haiko vile ungetaka iwe. We nipatie muda na wachana na mimi, usinisumbue. Nina mmoja ambaye ananiwazia. Kunaye ananiwazia. Kunaye ananiwazia. Mwanzo anasema maana nayajua mawazo ninaowazia. I know kile ambacho nitakuwa, anjua Mungu peke yake na ameificha. Hajafunulia watu. Anasema tu ile anafunua kidogo tu, anasema si mawazo ya mabaya, ni mawazo tu ya amani. Hapo kumetajwa gari, hapo kumetajwa plot, hapo kumetajwa pesa. Anambanambana, yuambana huyu Mungu. Twende tu polepole. Ana mawazo anakuwazia na ni mazuri ya kukupatia mwisho wenye kutarajiwa, wenye tumaini. Anasema tu, anambana, anasema tu na wawazia mabaya, si mawazo sio ya mabaya, ni ya amani. Anaachia tu hapo. Mimi nataka uelewe ya kwamba wewe kuna mtu amekupangia. Wewe kuna mtu amekupangia. Hawa wakufuta mbangi wakipanga kinyume chako, shauri yao. Wao waendelee kupanga, wana right ya kupanga kile ambacho wanapanga, lakini haswa maisha yangu yatafanana na vile Mungu ananiwazia. Maisha yangu yatamalizikia na vile Mungu ananiwazia. Maisha yangu yataenenda na vile Mungu amenipangia. Kule mbele kuna mambo mazuri, kule mbele kuna tumaini, kule mbele kuna ushuhuda, kule mbele kuna kumalizia. Hali ya sasa haitanivunja moyo, hali ya leo haitanivunja moyo, hali ya sasa haitanifanya nilie. Hali ya leo sitaweka macho yangu kwayo, macho yangu nitayaweka kwa Biblia. Kitabu cha Yeremia sura ni ya 29 mstari wa 11. Hii nitaifanya iwe my memory verse. I will recite this verse. Nikilala nikishtuka kwa usingizi nikumbuke Yeremia 29 mstari wa 11. Mungu ananiwazia mambo mazuri. Mwanzo ameamua kuniwazia na ile ananiwazia ni mambo mazuri, sio vile wamesema, sio vile wananifikiria, sio vile wananifikiria. Oh my God, sijui ulikunja uungane na mimi ama ulikunja ukiwa kinyume changu. Kwa wale walikunja wakiwa upande wangu, utamuona Mungu. Kwa wale walikunja kuchungulia, endelea kuchungulia, maana ulisikia kuko hivi na hivi katika ile kanisa. Umekunja uangalie ni kweli ama si kweli. Ni kweli na utaiona. Na mimi ninakuombea ukiiona ikufaidi. Mimi sitasema kama Elisha, unga msafi utauzwa katika lango la Samaria, na kwa kutoamini kwako hewe utauona unga msafi ukiuzwa, lakini hautaukula. Mimi nakuombea chunguza yako yote uridhike, alafu ikusaidie katika jina la Yesu. Wajua, nikiwa ninakaa pale masignals huwa ni mengi sana, ninasomanga mpaka kule kwa ukuta, roho yangu inaendanga Huko ni kama kuna kakitu niko nako ya kumulika kila mtu. Sasa ukiwa upande wangu nishakunjua, ukiwa unanitoshanisha toshanisha, I also know watu wa kunitoshanisha, kalia kitu mzuri uione, maana leo utaiona katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shalom Mariakani haitakuwa kulingana na mawazo ya wale ambao wanatuwazia mabaya. Tutafanyika kile Mungu anasema, tutasonga mbele, tutasonga mbele. Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe Bwana, nimekuona, ni wewe, pokea sifa.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ninaona wana mambo wanaona itatukia kwako mazuri, wewe haujui. Mtu amefika kwao akauliza kwa Evelyn ni wapi? Nina mambo mazuri nimembebea. Wanasema kwamba ngonjea kidogo, wanaenda kando, wanakula njama, wanasema huyo mama asifikiwe na haya mambo mazuri, wacha tukampige huyu mtu, wacha tukampoteze huyu mtu. Kwa Evelyn ni pale tu hivi, lakini wanamwambia okay, umesema unatafuta mama Evelyn, Evelyn yupi? Lakini wanakuelezea, wanasema okay, unaona hapa tuko, uende na hii njia, ukifika kwa lami usiende na chini, upande kama unaenda na Weighbridge, uende ukifika Weighbridge ulizia kwa Evelyn ni wapi hapo, watakuonyesha kwa Evelyn. Mtu aliyekubebea baraka, mtu aliyekubebea mambo mazuri anatolewa haswa karibu tu na compound yako, wanamtupa mbali, wanajua huko hata wai kuona kwa Evelyn. Nina habari mbaya kwa maisha yao, niwaambie ya kwamba let them do whatever they want to do, wafanye yote watakao kufanya, wawaze yote watakao kukuwazia mbaya, wapange na wapange na wapange na wapange sana mabaya yote, lakini kusudi la Bwana, mawazo ya Mungu kwako ndiyo yatakaotimia, na mawazo ya Mungu kwako ni mazuri, ya kukupatia mema, ya kupatia amani, tena mwisho wenye kutarajiwa. Oh, maroho yote ya diversions kwa anga ya maisha yako leo ninayafuruga, leo ninayafuruga. Walikuwa na wakati wao kufanya kile wangetaka kufanya, lakini sasa ni Mungu, lakini sasa ni Mungu afanye kile ambacho alitaka na maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Walizoea kupotosha watu, walizoea kupotesha watu. Shalom Mariakani iko wapi? Iko tu hapa karibu. Mtu anakuambia zunguka hivi, zunguka zunguka hivi, uende hivi. Ukifika Total, kula kona hivi, wanjua asha kupotosha, anakupeleka sasa Mukilo na Shalom iko Mwareni. Hii tabia na hii maroho leo lazima tumalizane nayo. Hii tabia na haya maroho lazima tumalizane nayo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kupanga watapanga, kupanga watapanga mabaya, kukusanyika watakusanyika wakiwa na nia mbaya kinyume chako. Hiyo ni ngaradi, hata Biblia inatuambia hivyo. Hayamkini watakusanyikana kinyume chenu, lakini si kwa kauli yangu. Wakikutana kinyume chenu, kuanguka wataanguka, kuanguka wataanguka. Ili haya mawazo mazuri ya Mungu yatimie kwa maisha yako, kuna mieleka itapelekanwa nayo, kuna masumbu yatatembea. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, nafyeka njia ya mawazo mazuri ya Mungu kutimia kwako.
Ninafyeka njia ya mambo mazuri ya Mungu kutimia kwako. Hivi ninawafyeka wachawi, hivi ninawafyeka waganga, hivi ninawafyeka maroho machafu, ili makusudi ya Mungu yakatimie kwako. Kuna mieleka inatangulia. Amani haipatikani bila ya nja ya upanga. Mwanzo upanga utembee, mwanzo upanga utangulie, halafu mawazo ya Mungu mema yatimie kwako. Utakula katika meza ya ufalme. Kata kitambo ukule katika hiyo meza pamoja na wafalme. Wale huwa wanakupangia mabaya, wale huwa wanakuchongea chongea, lazima mwanzo wawe wamefungwa. Hiyo siku wasiwe na uwezo wa kukuchongea. Ndiyo mkubwa akiitana unaenda tu kwa meza. Kuna watu leo wanashonwa midomo, kuna watu leo wanashonwa midomo, kuna maroho leo ninashona midomo. Wamekuwa na nyevu nyevu kwa anga ya maisha yako siku nyingi, hatukuwauliza. Mimi ninasema hapana, hii haitaendelea namna hiyo. Kuna mambo mema Mungu amekupangia, lakini yamezuiliwa kwa sababu kuna kinyangarika cha mtu mahali kimekuwa na nyevu nyevu kwa anga yako. Leo washone midomo yao, leo na washona midomo yao, leo na washona midomo yao, leo ninawashona midomo yao, leo ninawashona midomo yao, leo ninawashona midomo yao, leo ninawafuruga, leo ninawashona na kuwafuruga katika jina la Bwana wa majeshi. Oh my Lord, oh my Savior. Leo ninaongea katika anga ya maisha yako, mambo mazuri yaanze kuonekana katika maisha yako, mambo mazuri yaanze kutokea katika maisha yako, kwa anga yako na kwa maisha yako kuna amani, kwa sababu kuna mtu ameinuka kinyume chako. Kuna mtu ameenda Sumbawanga akasema ya kwamba hiyo biashara yake ikafilisike, hiyo ndoa yake ikatawanyike, huo uchumba wake ukaharibike, hata muoa, hata olewa, hata muoa. Nasimama asubuhi na mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, nikiwa nimekanyanga Yeremia 29:11. Huyu anayesababisha mabaya kwako, yeye alitoa ruhusa ya kufanya hivyo kwa nani? Yeye alitoa hiyo mamlaka wapi? Ni nani ashindanaye na Mungu kwa maisha yako? Leo waende chini, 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 leo waende chini. Mawazo haya mazuri ya Mungu kwako lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mwanangu akatumana akasema, pasa salimiwe na niombee, ninaumwa na kichwa. Mahali ulipo mwanangu saa hii, kichwa izime kuuma katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtu wa mambo mazuri kutokea kwako. Mbona mambo mabaya yanakuandama? Mbona mambo mabaya inashuhudiwa kwa anga ya maisha yako? Haikosi kuna mtu amesimama ili hiyo inaendelea ifanyike kwako. Wakati wao umeisha, waondoke kwa anga yako, waondoke kwa anga yako, waondoke kwa maisha yako, waondoke kwa biashara yako, waondoke kwa kazi yako, waondoke kwa masomo yako, waondoke kwa your neighborhood, waondoke kwa nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Samueli sura ile ya kwanza, mstari ule wa 10. Oh my Lord, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 10. Washindanao na Bwana, washindanao na Bwana watapondwa toka juu mbinguni. Washindanao na Bwana watapondwa toka juu mbinguni. Wale waliosimama kupigana na Mungu kwa habari ya maisha yako, yeye anakuwazia mema, wao wanawaza mabaya, wacha wapondwe. Mungu anakuwazia mema, wao wanakuwazia mabaya, wacha wapondwe. Washindanao na Bwana watapondwa toka juu mbinguni. Mungu anakupangia mazuri, wao wanapanga mabaya, wacha wapondwe, wacha wapondwe, wacha wapondwe, wacha wapondwe.
Wacha wapondwe. Njia zako Mungu amekwisha kuzibariki, lakini wao wanatokezea asubuhi na mapema kabla hujapita mahali huo unapitia, wanaanza kucheza mbablika mbablika namba 20, wakirusha wakiwa uchi, wakisema akipita hapa leo mambo yake yaharibike, mambo yake yaharibike. Wacha wapondwe na Mungu, wacha wapondwe na Mungu. Ngurumo za Mungu ziwaponde, ngurumo za Bwana ziwaangukie. Toka juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mambo yako yanastahili kuwa mazuri, hayastahili kuwa mabaya, hayastahili kuwa vile yalivyo, hayastahili kuwa yanakuzungusha zungusha vile yanakuzungusha zungusha. Haikosi kuna mtu anashindana na Roho wa Mungu kwa maisha yako. Wacha leo wapondwe, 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 wacha leo waangamie, wacha leo wapondwe, wacha leo waangamie. Ni kama hujanielewa. Wacha leo wapondwe, wacha leo wapondwe. Yale mambo mazuri ambao yalizuiliwa kwa njia yasifike kwako, leo natengeneza njia ya hayo mambo ya kufikia katika jina la Yesu Kristo. Hao watu ambao walikubebea baraka na wakazuiwa, wakapotoshwa njia zingine, ninawaredirect, ninawaredirect wakurudie katika jina la Yesu Kristo. Mema yote yaliyozuiwa katika njia, leo ninairikola na kuredirect ipate njia ya kwenda kwako, ipate njia ya kuja kwako. Mabaya waliopanga hayatatimia, mazuri ndiyo yatatimia, mazuri ndiyo yatatimia, mazuri ndiyo yatatimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walikaa mahali wakaunda njama kinyume na maisha yako. Wako wengi wakasema kwamba tumuzuie, tumuzuie. I have a word today. Your star shall shine. Nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa. Watake wasitake, nyota yako itang'aa. Wapende wasipende, nyota yako itang'aa. Wapende wasipende, nyota yako itang'aa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Why? Because it is written in Jeremiah 29:11. Mungu ananiwazia mambo mema. Mungu ananiwazia niwe na gari. Mungu ananiwazia niwe na plot. Mungu ananiwazia niwe na mambo mazuri. Wanjapo waza kinyume na hiyo, yao haitatendeka, ya Mungu itatendeka. Ya Mungu ndiyo itatendeka. Ya Mungu ndiyo itatendeka. Mwisho wako ni mkubwa. Mama, mwisho wako ni mkubwa. Baba, mwisho wako ni mkubwa. Dada, mwisho wako ni mkubwa. Toa macho yako kwa hali ya leo, toa macho yako kwa hali ya sasa. Mwisho wako ni mkubwa. Kunaye andanganyi, kunaye ambaye ni Mungu andanganyi. Ndiyo yake ni ndio, na la yake ni la. Amesema kwamba anakuwazia mambo mema. Amini ya kwamba itakuwa sawa, amini ya kwamba itakuwa salama. Amani, amini ya kwamba itamalizikia vema, amini ya kwamba itamalizikia mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uwe na amani, uwe na imani kwamba itamalizikia vema, uwe na imani kwamba itamalizikia vyema katika jina la Yesu. Asante kwa kukaa karibu, asante kwa kukaa karibu. Bwana akubariki. Oh my Lord. Ni nani huyu? Ninateta na nyanyako anayesema hautaolewa. Ninateta na babu yako anayesema hautaoa. Ninateta na watu ambao wanasema hautafanikiwa. Nimesoma katika Biblia. Sio mimi, nimesoma katika Biblia. Mungu anakuwazia mema. Who are they kufikiria mabaya kukuhusu? Wao ni kina nani wa kuwaza mabaya? Leo wapondwe na Mungu wangu. Leo wapondwe na Mungu wangu. Leo wapondwe na Mungu Wangu leo wapondwe na Mungu wangu, na watoa kwa anga yako, na watoa kwa anga yako, na wafuruga na watoa kwa anga yako, na wafuruga na watoa kwa anga yako. Simama uwafukuze, usema ondoka, ondoka kwa anga yangu, ondoka kwa anga yangu, ondoka kwa anga yangu, toka kwa anga yangu, toka kwa anga yangu, toka kwa anga yangu mwanao, toka kwa anga yangu mwanangu afanikiwe, toka kwa anga yangu mwanangu afaulu, toka kwa anga yangu mwanangu afanikiwe, toka kwa anga yangu mwanangu ainuliwe, toka kwa anga yangu nimuone Mungu. Labaganda lababusa rila lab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 a. Ninajua mawazo ninaokuwazia, ninakuwazia mawazo mema ya kukupatia mwisho wenye tumaini. Ya sakala bababu. Haswa wamefanya vile wamefanya ili kwamba usikawahi fanikiwa. I stand against them on the ground of the word of God in Jeremiah 29:11 in the mighty name of the Lord. Na wapotezea nguvu, na wapotezea nguvu. Hawana haki ya kukufanya mabaya, hawana haki ya kukutendea hivyo, hawana haki ya kukufanyia hivyo, hawana haki ya kukufanyia hivyo. Hivyo wakuachilie, hivyo waondoke kwako, hivyo waondoke kwako, hivyo waondoke kwako. Una mwisho mkubwa wewe, uko na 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 mwisho mkubwa wewe. Mwisho wa story kuna tumaini. Mwisho wa story kuna ushindi. Mwisho wa story kuna ushindi. Mwisho wa story una mwisho mkubwa. Mwisho wa story utacheka. Mwisho wa story utafurahi. Mwisho wa story utashuhudia. Mwisho wa story utashuhudia. Libala gandalabo masakatalabagunda yasatiri. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Unaweza ukachukua nafasi ya kuketi. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. My Lord and my God. Mwisho wako ni mkubwa. Mwisho wako ni mkubwa. Hakipatikana mtu akuambia kwamba hauna mahali unaenda, mwambie fungua Biblia yako kama na kama hauna nikusomee Biblia yangu. Oh my Lord, Shalom Mariakani unaenda mbali. Shalom Mariakani unaenda mbali. Nina prophesy kinyume na prophecy ya mashetani, wachawi na wanganga, watu ambao ni wa maadui, ni wapinzani wa kazi ya Mungu. Nasimama katika anga ya mchanga wa Mariakani, ninakutabiria hewe Shalom Miracle Church Mariakani, wewe utaenda mbali, wewe utaenda mbali, wewe utafanikiwa, wewe utakuwa mkubwa, wewe utakuwa mkubwa. Shalom Mariakani, hautakuwa mdogo, wewe utakuwa mkubwa, wewe utakuwa mkubwa. Wewe mama, mambo yako yatakuwa makubwa. Wewe mama utashuhudia, wewe mama utashuhudia. Wewe kijana, mambo yako yatakuwa makubwa. Wewe kijana utashuhudia. E Baba, mambo yako ni makubwa. E Baba, utashuhudia. Watoto wetu mwisho wao ni mkubwa, mwisho wao ni wa ushuhuda. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nazunguka zunguka katika anga ya maisha yako 360 degrees, kuzunguka maisha yako. Nina amplify this Jeremiah 29:11. Nina amplify, wewe ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkuu, mwisho wako ni mkubwa. Yaani utatoboa, yaani utaweza, yaani utatoboa, yaani utaweza. Kila walisema wewe hauwezi kupata, leo ninakunja na unabii kupitia neno la Bwana. Mwanangu utatoboa, mwanangu utakuwa, mwanangu utatoboa, mwanangu utakuwa. Oh my Lord, walisema kwamba hauna uwezo wa kushika mimba. Hautashika mimba tu, bali utazaa na utapakata mwanao.
Utanyonyesha wewe, utanyonyesha wewe. Mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkuu. Mama, watoto watakufungulia mlango wakisema mama, mama, mama. Wewe uliambiwa huwezi ukapata watoto. Chini ya neema hii na neno hili utapata, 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 utaenda mbali, utaenda mbali. Walisema kwamba wewe si mtu wa kuenda mbali, utaenda mbali, utaenda mbali. Mwisho wako ni mkubwa, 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 mwisho wako ni mkubwa. Niangalie vile nazunguka zunguka, hivyo ndivyo ninazunguka zunguka kwa anga ya maisha yako. Wale ambao wako na makucha makubwa, ninawaambia wachana na mtu huyu, mwisho wake ni mkubwa. Na wakata hizo makucha, ninawatoboa hayo macho katika jina la Yesu. Dubu na simba waliopandwa kwa njia yako, ninawararua kama ilivyotokea siku ile ya Daudi. Ninawararua rarua katika jina la Yesu. Mwanangu, utapita mahali uliambiwa hautapita. Mwanangu, utafaulu mahali uliambiwa huwezi ukafaulu. Mwanangu, utafanikiwa pale walisema hautafanikiwa. Katika jina la Bwana wa majeshi. In fact, leo katika anga yako ninang'oa ile miti ya uchawi kutoka kwa mizizi yao. Ninang'oa miti ya uchawi kutoka kwa mizizi yao. Ninang'oa miti ya uganga kutoka kwa mizizi yake. Ninang'oa miti ya uchawi kutoka kwa mizizi yake. Ile miti ya uchawi na uganga iliyopandwa kwa maisha yako ninaing'oa leo. Mimi ni bulldozer, ninaing'oa kwa mizizi yake, ninaing'oa kwa mizizi yake. Utafanikiwa wewe, utafaulu wewe, utashinda, utashinda wewe, utashinda wewe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Utaweza, utaweza. Nimemwambia Mungu, huwezi kunitumikia alafu nione yale unaniambia. Ukisikia kuna mahali kuna roere, kumbuke ibada ya leo. Hamutatumikia Mungu wangu. Watu saa 11 wako kanisani eti morning glory, halafu iwe tu kama ambaye muko watu wa kawaida. Hapana, hapana. Kile Mungu aliweka ndani yangu ni kwa ajili ya maisha yako. Lazima utapata, lazima utapata. Ninakataa wewe hautachezewa huko mitaani. Ninakataa wewe hautachezewa huko kwa biashara. Ninakataa mwanangu hautachezewa huko kazini. Ninakataa, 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 ninakataa. Wewe hautasumbuliwa, wewe hautahangaishwa. Roho yangu iliyotoka kwa Mungu iende kwako na uendange nayo kwa mambo yako. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkuu, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkuu, mwisho wako ni mkubwa. Full stop. Hakuna mtu wa kubishana na hiyo. Mtazamaji wangu, mwisho wako ni mkubwa sana, haufanani na hali yako ya leo. Kazana kuenda, kazana kuenda, kazana kuenda, wewe kazana kuenda, kazana kuenda. Mtu akasema no matter what happens with your life, usikae hapo na usirudi nyuma, tafuta mbinu ya kuenda mbele. Kama unaweza ukatembea, tembea. Hauwezi ukatembea, piga magoti, tembelea magoti. Magoti yako inauma, lala na tumbo, jiviringe kama nyoka. If anything, make sure you are moving forward. Mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa. Your destiny is very great. Hiyo yote wanafanya wakufrustrate, wakutoe katika njia yako ya kuendea ushindi wako. Usikubali, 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 usikubali hapa kanisani, usikubali. Whatever is happening It is happening as a way to discourage you. Usikubali. Honor the bigger picture. See the bigger picture. Avoid the dashing squirrels. Have a focus. Kwa maana kule mbele, kule mbele, yani mwisho ni kule mbele. Kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa kule mbele, kuna mambo makubwa kule mbele, kuna mambo mazuri kule mbele, kuna mambo ya baraka, ni baraka kule mbele, ni amani kule mbele, ni mema kule mbele. Utakula na kusanza. Wachana na hali ya leo ya njaa. Kuna siku chakula chenyewe utakuwa unakiona umekinai. Kuna siku pesa zenyewe ziko nyingi hata hujui upeleke wapi. Oh my Lord, mwisho wako ni mkubwa. Zaburi 56 mstari wa 11 napomalizia. Psalms number 56 verse 11. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wacha kutembea ukiwa umeinamia eti ndio uonekane you are humble. Face their faces. Mwanadamu atanifanyia nini? Wapange kile wanataka kupanga. I know my Father. I know my Father. I know there is one whose thoughts are good, are for well good for me. Ninajua kunaye mmoja anayeniwazia mema. Mimi sitaogopa mwanadamu. Mimi sitaogopa mwanadamu. Do not worship any human being. Do not worship any human being. Usimwabudu mwanadamu awaye yote yule. Usimuogope mtu awaye yote yule. Mchana wa leo mnapoondoka kwa Mungu wangu siku ya leo, ninawatuma na nguvu, nawatuma na roho isiyojua kuogopa, nawatuma na roho ya kumtumaini Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, ninawatuma na roho ambao si ya kuogopa. Usiogope chochote. Hayuko Mungu upande wako, anakuwazia mema na mwisho wako ameumba uwe mkubwa. Usiogope chochote kwa njia yako. Yanjapo tukia usiogope mwanangu. Yanjapo tukia usiogope mwanangu. Kwa kuwa umeweka tumaini lako kwa Bwana ambaye anakuwazia mambo mazuri. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope. Itatukia tu kama vile ulivyoomba, itatukia tu kama vile ulivyomwamini Mungu, itatukia tu kama vile huwa haikubaliki. Hivyo hivyo huwa wanasema sivyo, hiyo wanasemanga sivyo kwako, hiyo wanasemanga sivyo, ndio ndivyo, sivyo ndivyo, sivyo ndivyo, sivyo ndivyo. Hiyo wanasema sivyo, kwa Mungu anasema ndivyo. Hivyo wanasema sivyo, kwa Mungu naye anasema ndivyo. Wakisema sivyo, naye kwa Mungu anasema ndivyo. Alafu wanjua Mungu hana tabia ya kumbishana mbishana. Unarudi sasa pale kwa Samueli wa kwanza, oh my Lord, pale mstari wa 10, wakiendelea kusema sivyo na Mungu anasema ndivyo, hata avumiliana na wao muda mrefu, itambidi awampomoe, itambidi awampomoe, itabidi awampomoe, maana yeye ashindani na mwanadamu. Kwako itatukia kama vile Mungu amepanga. Kwako itatukia kama vile ulivyomuomba Bwana. Kwako itatokea kama vile Njeo Praying Army tumemuomba Bwana. Haswa itatukia hivyo, haswa itatukia hivyo, haswa itatukia hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Wataiona ikifanyika na hakuna kitu watafanya.
Wataiona ikitukia na hakuna kitu watafanya. Watajaribu kuinua mamikono yao ya uchawi, watapata mkono hainuki. Watapata mkono hainuki. Kwa nini ninasema hivyo? Under the power and the anointing of God whom I serve, I beat them hands down. Ninawashinda leo, mikono yao imbaki hivyo kama watu wa scout. Wakauke kuanzia leo, wakauke kuanzia leo. Watajaribu kuinua limkono waliozoea kuinua ya uchawi, ya unganga, ya ushirikina. Mkono utakuwa umekufa nganzi, mkono utakuwa umekufa nganzi, mkono utakuwa umekufa nganzi. Katika jina la Bwana wa majeshi. Mungu wangu ni Mungu ambaye hupofusha pia macho ya watu ambao wanasumbuana na yeye, kwa mithili ya Matendo ya Mitume sura ile ya 9 pale kuanzia mstari wa kwanza. Paulo wakati anaitwa Sauli anashuka Dameski akitaka kuwashika wale wa imani, wa njia ya imani, na kuwafunga na kuwatupa korokoreni, akiwa anakusudia kuwaua. God is fed up this time. Akaangalia akasema, hapana, Dameski hakutafanyika vile huwa kunafanyika kwingine. Ghafla mwangaza ukatokezea ukaanganga, mwangaza ukalipua macho ya Sauli akawa haoni. Katika jina la Yesu Kristo, waliozoea kukufukuzia na kukuwinda na kukuvizia, sasa mwangaza kutoka juu mbinguni ukawapie, wakapofuke, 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 kisha wakaanguke chini, wakaanguke chini. Utapita wakiwa wako chini, utapita wakiwa wako chini. Hawatakuona ukipita, hawatakuona ukipita, hawatakuona ukipita, hawatakuona ukipita, hawatakuona ukipita. Mamacho zao ziko wazi kama ngololi, lakini yamepofuka. Unjapona masura yao ya kutisha na macho nyekundu makubwa, usitishike na hiyo. Hata Mungu akamwambia Musa, mnapoenda katika vita na kuona nyuso zao zinazokaa kama mawe ya ngume ngume, nyuso za kutishia, msiwaogope. Mwanangu, usiwaogope. They have nothing to do about you. They have absolutely nothing to do about you. Usiwaogope, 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 usiwaogope. Wamepofushwa. Hiyo macho unaona haioni, hiyo macho unaona haioni, wamepofushwa. Kuna mtu anaitwa John Cena wa wrestling. Wamepofuka, hawaoni. Unaamua kupita, unaachana na macho zao, we unapita. Mungu amenitendea, Mungu amenionekania. Saa hiyo enda na mwendo si wa kawaida. Enda na mwendo. Ukionjua ukitendewa na Mungu kuna vile una utamu, kuna vile una utamu. Enda ukimtukuza Bwana, kwa maana umepita na hawakukuona. Mchana huu wa leo mwanangu, mwisho wako ni mkubwa. Unaniuliza hata mimi pasa, hata wewe mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa. Utainuka zaidi ya makasi zako. Watakuambia kuzo, kuzo, tupeleke kwa huo mganga huo unaenda. Sasa wewe utawashika mkono, usiwaambie uendi kwa mganga, waachana na wao. Wewe waambie jiandae siku fulani nikupeleke kwa mganga wako wangu. Alafu ikifika Sunday unamwambia sasa tunarauka mapema tusionekane na watu. Make sure waanze morning glory kitambo tufike hiyo lisala kuabudu.
Watakuwa wamesaidika. Oh my Lord, utainuka zaidi ya maangoli zako, utainuka zaidi ya wale mliozaliwa na wao. Wewe ndio utakuwa namba moja, wewe ndio utakuwa namba moja. When Joseph is telling the father and the mother and the brothers kwamba niliona mikanda 11 ikisujudia hii ya kwangu, wasingemuelewa wakati huo, lakini siku wameenda ni wakati wa njaa, wameenda Misri kufata chakula, alafu wanaenda wanapewa chakula na wanarudishiwa pesa zao zinawekwa ndani ya hizo chakula. Baadaye njiani wanarudishiwa kwamba mumechukua chakula na hamkuleta pesa. Baadaye ndio wanaambiwa na Yusufu. Ona Yusufu anaangeuka ukutani, analia, analia machozi, analia machozi yule Yusufu analia machozi, analia machozi. Naomba Mungu wangu akupeleke mbele, akupeleke mbali na watu wa dharau, akupeleke mbali na watu wa dharau, na huko huko mbali sana, hakuundie huko, hakuundie huko. Ulikuwa mkonde, akupatie kamwili kaneema, na utukufu wake uwe juu yako, utukufu wa Mungu uwe juu yako. Hakikisha kwamba kwa siku kama 10 years hawanja kuona watu wa madharau, alafu siku moja asababishe utokee mbele ya uso wao. Oh my Lord, hawatakuwa wanakunjua, hawatakuwa wanakuelewa, hawakutambui. Watu wa madharau hawakutambui. Watu waliokutupanisha huko kwa mashimo wakasema kufilia huko kwa mashimo. Watu waliosema hatuna haja na wewe. Naomba kuanzia leo Mungu aanze process ya kukuheshimisha mbele ya watu, hakupeleke mbali na wao na huko utakakokuwa. Mungu wangu akuunde, Mungu wangu akuunde. It will take a reintroduction kutoka kwa mdomo wako ili wakujue wewe ni nani. Oh my Lord, mwisho wako ni mkubwa Yusufu, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa, mwisho wako ni mkubwa. Nipeane mifano ya aina gani na mingapi ndiyo nielewe. Daudi ndiye huyo katika nyumba ya Yese. Kijana mdogo, yeye kazi yake ni kuchunga kondoo, anaenda kuchunga kondoo. Samueli anatumwa na Mungu, anaambiwa enda katika nyumba ya Jese ukaweze kutawaza mtu ambaye nitamfanya kuwa ndiye mfalme badala ya Sauli. Anaenda kwa nyumba ya Jese, anakutana na mahandisam boys tall, mahandisam tall, fair looking. Lakini roho ya Mungu akitaka kuinua pembe ya mafuta, roho ya Mungu inamkataza. Akitaka kuinua pembe la mafuta, roho ya Mungu inamtakasa. Anamaliza yote, anauliza, naulizako hapa hakuna mwana mwingine, hakuna mtoto mwingine amembaki? Wa miujiza, wa miujiza Yesu, wa miujiza, wa miujiza Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza Yesu, wa miujiza, wa miujiza Yesu.
Shalabababa. Anaambiwa kuna mwingine lakini kuna kengine lakini kuna kengine, kuna mwingine lakini. Ana watu wa madharau. Kuna mwingine lakini. Kama vile pia unaambiwa kuna mwingine lakini, yuko mama fulani lakini, wana lakini. Hiyo lakini yao, hiyo ndio itakuwa hiyo lakini yao ndivyo hivyo. Sema kuna mwingine lakini, kijana mdogo tu anachunga kondoo. Roho wa Mungu akamshuhudia Samueli, akamwambia huyo ndiye.
Na ili yao washike adabu. Ongea useme aletwe upesi. Na ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, hivyo hakuna kuketi mpaka masaa atatukia. Na kuombea kwa Bwana akufanyie hivyo, na kuombea kwa Bwana akufanyie hivyo, na kuombea kwa Bwana akufanyie hivyo, na kuombea kwa Bwana. Njoo, hii ibada ni yako, inuka. Na kuombea kwa Bwana akufanyie hivyo, na kuombea kwa Bwana. Bwana Mungu wangu akufanyie hivyo, Bwana Mungu wangu akufanyie hivyo. Process inaanza leo. Wataulizana ni yeye ama ni mwingine. Itahitaji wewe kuwakonfamia ni wewe. Leo Mungu wangu aanze kukuinua. Leo Mungu wangu aanze kukuinua. Leo Mungu wangu aanze kukutukuza katikati ya jamaa zako. Leo Mungu wangu aanze kukutukuza. Leo Mungu wangu aanze kukutukuza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakubebea imani na kufanyia ibada mbele za Bwana. Leo hiyo process ianze. Leo hiyo process ianze. God allowed you to do everything ili uconfirm mioyo ya watu wako. Mungu alikupatia moyo mzuri na akakuacha, maana ulikuwa na doubt. Now that you don't have a doubt, wacha ile process ya Mungu ianze kwako. Pokea neema ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea roho ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Kuna utukufu haujawahi kuona, kuna utukufu wa Mungu haujawahi kuushuhudia kwa maisha yako. Ukuangukie leo, ukuangukie leo. Utukufu wa Bwana ukuangukie leo. Utukufu wa Bwana ukuangukie leo. Enda na hii nguvu, enda na hii roho, enda na hii nguvu na hii roho. Receive the power. Receive the power of God. Receive the power of God. Navunja ile kongwa uliotumikia siku hizi zote, ivunjike. Kongwa ya wachawi, kongwa ya wanganga, ivunjike katika jina la Yesu. Ivunjike katika jina la Yesu. Katika madhabahu ya Bwana leo ninaongea na wale ambao waliungana kukutesa. Ninanena katika anga ya maisha yao, mbinu ile wanatumianga na silaha wanatumia, back to them, back to sender, back to sender. Ninasikia nikupeleke kwa madhabahu ya Bwana. Nasikia nikupeleke kwa madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Siku ile Uzia alimua, siku ile Uzia alikufa, Biblia inasema ya kwamba Isaya alimuona Mungu. Whatever has to die so that you may live in peace, let it die. Whatever has to die, whatever has to vanish, ili uishi na amani, wacha ikakufe, wacha ikaangamie. Whatever has to die, let it die for you to live in peace. Senakeribu akatuma barua ya matusi kwa mfalme Hezekia, akamwambia, Bwana, Bwana, kitu gani unawatumainisha watu na kuambia Bwana atazuru mji huu na kuulinda? Ni nani aliyejiokoa katika mikono ya watu wa katika mikono yangu watu wa Siria? Wafalme wa Siria waliua watu, waliangamiza miji na taifa. Wewe ni nani hata upone? Biblia inasema ya kwamba Hezekia akapeleka barua ya matukano ya Senakeribu katika madhabahu ya Bwana. Leo ninakusongesha katika madhabahu ya Bwana. Bwana, soma matukano, soma mateso ya mtu huyu, angalia anavyoteseka, angalia vile wamemuinukia, angalia vile wamemuinukia, angalia vile wamemtisha. Oh my Lord, oh my Lord, we don't know what to do.
She doesn't know what to do. Hajui afanye nini, lakini tumaini lake liko kwako. Bwana, ukamwokoe leo ulivyomwokoa Hezekia. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Hezekia, nitauokoa mji huu kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya jina langu. Senakeribu, mwanzo nitaanza na majeshi yake. 185,000 soldiers were killed by one killer angel under the power and the anointing of God whom I serve. I declare over your life today in the name of Jesus. Senakeribu wako na majeshi yake waangushwe, waangushwe. Walipomaliza wale masoldiers 185,000, ile inasema ya kwamba Senakeribu naye atarudi katika mji wake na ataanguka, na hivyo ndio itakuwa kiburi chake kimeisha. Back to sender. Roho ya kifo waliotuma kwako, back to sender, ikawaue wao, ikawaue wao, ikawamalize wao, ikawaangamize wao. Back to sender, back to sender, back to sender. Go na uone Mungu wangu. Saidia kaketi hapo katika mitandao ya kijamii. Mwisho wako ni mkubwa. Uko hapo hujaokoka, nakupa nafasi ya kuokoka. And in interest of time ni kuinvite tu uombe maombi haya nyuma yangu kama wataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, nakupenda na ninakupa moyo wangu siku ya leo, niokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa uniokoe. Wewe shetani uliyenitawala, sikutaki, ondoka kwangu. Yesu, njoo unitawale. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Uko hapo umeomba hayo maombi nyuma yangu kwa imani na kwa kukumbali na kwa maamuzi, strong decision. Hivyo ndivyo umeokoka. Na kukaribisha kanisani hapa Mariakani Mwareni, particularly former Babs Ranger Academy grounds. Hapo mbele ya soko ya wanyama utatupata hapo hapa Mariakani. Kama uko Mariakani ama vinjinji ambazo ziko karibu na Mariakani. Na iwapo uko mbali, huko huko uliko kuna makanisa ambapo Bwana Mungu anaabudiwa ndani ya roho na kweli. Tafuta mojawapo uingie, jitambulishe kwa mtumishi wa Mungu hapo, atakusaidia na utalelewa katika wokovu. La msingi, ninapoangana na wewe, usivunjike moyo, usisikilize gospel ya mapepo, gospel ya wale walioshindwa, gospel ya wale huwa wanaona wewe si kitu, wewe ni wa kushindwa. Usisikilize hao. Mawazo ya Mungu kwako ni kwamba anakuwazia mambo mema, kukupatia amani na mwisho wenye kutarajiwa na ushuhuda. Enda na hiyo na kaa na hiyo, weka tumaini lako kwa Bwana na mambo haya yatakuwa bayana kwako. Na kuaga siku ya leo nikisema kwamba usikunywe dawa ya panya, usijitie kitanzi. Don't quit. Usitoke katika njia, usijiondoe katika njia ya imani. God has better plans for you. Na ana mawazo mazuri, mwisho wako ni mkubwa. Si Mungu akubariki sana. Tuungane siku ingine kama ya leo na wakati kama huu. Mimi ni wako Pastor Shadrack, Shalom Miracle Church Mariakani. God bless.